Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye ametupa neema tena asubuhi nyingine leo kuweza kuiona siku ya baraka, siku ya amani, siku ya ushindi. Tunashukuru kwa jeshi kubwa la malaika ambalo limetupa neema kupitia mkono wa Mungu aliye hai kuweza kuwa na ulinzi, afya njema, amani na furaha hata tumeiona siku ya leo. Mpendwa, maisha ni zawadi na alitupa zawadi ni Mungu Baba. Hakika tuna kila sababu ya kumtukuza yeye peke yake na kumshukuru kwa matendo yake makubwa ya ajabu yanayotisha kama nini katika jina la Yesu. Tambua katika wachache waliosabika kuishi na wewe ni mmoja wapo. Kwa hiyo unapoona upepo, unapoona jua, unapoona siku nyingine inakuja, tunapaswa kwenda mbele za Bwana na kusema asante Mungu wetu katika jina la Yesu. Ambayo kitabu kitakachotupeleka mbele za Bwana asubuhi ya leo kwa ajili ya ibada ya shukrani, kwa ajili ya usiku wote wa jana, ninaomba twende pamoja tusome Zaburi ile ya 30 katika jina la Yesu. Zaburi ya 30. Maandiko yanasema, E Bwana, nitakutukuza kwa maana wewe umeniinua, wala ukuwafurahisha adui zangu juu yangu. E Bwana Mungu wangu, nalikulilia ukaniponya. Umeniinua nafsi yangu, e Bwana, kutoka kuzimu. Umeniuisha na kunitoa miongoni mwa washukao shimoni. Mwimbiani Bwana zaburi, enyi watauwa wake, na kufanya shukrani kwa kumbukumbu la utakatifu wake. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja ukaa usiku, lakini asubuhi huwa ni furaha. Nami nilipofanikiwa nalisema, sitaondoshwa milele. Bwana, kwa radhi yako wewe huimarisha mlima wangu. Uliuficha uso wako, nami nikafadhaika. E Bwana, nalikulilia wewe, naam, kwa Bwana naliomba dua. Mna faida gani katika damu yangu nishukapo shimoni? Mavumbi yatakusifu, yataitangaza kweli yako. E Bwana, usikie, unirehemu. Bwana, uwe msaidizi wangu. Uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulinivua magunia ukanivika furaha. Na utukufu wangu ukusifu, wala usinyamaze. E Bwana Mungu wangu, nitakushukuru milele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaona jambo la tofauti katika mambo makubwa kama matano ambayo tunaweza kujifunza kutokana na Zaburi ya 30. La kwanza, wakati mwema utakuja na wakati mbaya utakuja. Life has good times and bad times. Huwezi kukataa. Kwa wakati ambao unaona kuna mema sana, jiandae kwa wakati ambao sio mema sana. Ila kimoja, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, uko pamoja nami majira yote. Mungu ni Mungu wa majira na nyakati zote. Kuna wakati Mungu ataruhusu mapito ili aujaribu moyo wako, kwa sababu Mungu amekuwa na tabia hiyo katika maandiko. Na kuna wakati Mungu ataachilia neema na baraka. Lakini katika yote, katika yote Mungu ni mwema. Kwa haijalishi adui amekusudia nini, haijalishi una jambo gani Mungu anataka kupitisha ili aweze kujua moyo wako, bado Mungu anabaki kuwa ni mwema. Ndio maana maandiko yanasema Mungu akampima Abraham, kwa sababu Mungu huwa hamjaribu mtu, anajaribu mtu ni shetani, kwa sababu nia yake anataka ushindwe, lakini Mungu anataka ukomae ili uendelee kumjua wewe, lakini pia aweze kujua moyo wako. Ndio maana akamwambia Abraham, nenda kanitolee mtoto wako sadaka. Ilikuwa ni mtihani mgumu sana, lakini kwa neema ya Mungu moyo wa Abraham kukubali. Ndio maana kitabu cha Mwanzo sura 22 Mungu anasema katika kubariki nitakubariki, in the blessing I will bless you. Kwa tambua maisha ni kama bonde na milima, lakini katika yote yuko Mungu. Anasema nikipita katika bonde la uvuli wa mauti utakuwa pamoja nami, siogope, yatapita hayo pia. Anasema ukiangalia mstari wa 9, lakini pia tunaweza kuangalia pia katika mstari ule wa 7, anasema usiku ujapokwenda sana, jua tu kwamba asubuhi itafika. Ijapokuwa kuna giza kubwa ambalo linapita, lakini bado Asubuhi uja ni furaha. Ule mstari wa 3 anasema mna ghadhabu na ghadhabu zake ni kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio uja kukaa usiku, huenda kilio uja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa ni furaha. Ninaona asubuhi yako ikitokea katika jina la Yesu Kristo aliye. Bila kujali nini umepitia, bado ninaiona asubuhi njema ya utukufu. Kwa usiogope, usiogope ama mazongazonga. Anasema ujapopita katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, hata kugarikisha. Katika moto hautakuunguza. Kwa usiogope moto, usiogope maji mengi, ila endelea kumtumainia Bwana Mungu wa majira na nyakati zote. Na mwisho katika tafakari, uangalie vizuri katika ile mstari wa 9. Anasema mna faida gani katika damu yangu nishukapo shimoni? Mavumbi ya kusifu yataitangaza kweli yako. Namuuliza Mungu kwamba Mungu unaongea naye kwamba hivi nikifa kule kuzimu, kule chini, kama naenda mbinguni paradiso au kule kuzimu, nitaweza kupata ushuhuda? Kwa sababu kule ni kusifu tu wewe, lakini hakuna kushuhudia. Kule ni sehemu ya kuweza kukuabudu tu wewe, ni kuweza tu kukusifu, lakini sitakuwa na muda wa kushukuru. Basi Mungu nipe uhai. Natamani asubuhi leo mwambie Baba, ninaomba uhai, hakika sitakufa bali nitaishi kutangaza wema wa Bwana. Ninaona maisha yako yakipata kibali cha maisha marefu, ili Mungu akaendelee kujitokeza katikati yako na ukaweze kuwa ni shahidi mwaminifu katika maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Basi kupitia neno naomba tuinue sauti zetu juu, twende mbele za Bwana, tumwambie tunakushukuru, tunakuhimidi kwa sababu ya wema na ukarimu wako asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi, wema na fadhili zako usiku ambao umepita. Tunakushukuru kwa ajili ya kibali ambao umetoa kwa watu wako asubuhi nyingine leo. Asante kwa ajili ya ulinzi wa jeshi kubwa la malaika. Asante kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo ambayo imekuwa pamoja nasi tulipokuwa tumelala, na kwa mkono wako ulio wenye nguvu Bwana umetuamsha asubuhi ya leo tukiwa salama. Tunalibariki jina lako tunapoinua mikono yetu juu na kusifu wewe Mungu usiyeshindwa. Jehova Hele Elohim, tunasema asante kutupa maisha na kutuweka miongoni mwa walio hai. Tunakuabudu, tunakuhimidi, tunakutukuza maana unastahili sifa katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya jeshi kubwa la malaika, kwa ajili ya ulinzi tulipokuwa tumelala. Asante kwa ajili ya familia, asante kwa ajili ya watoto uliotupa, asante kwa ajili ya mke na mume, asante kwa ajili ya mapaji yote unaotupa Bwana, chakula, maji, hewa na vyote Mungu wetu. Asante kutupa dunia hii kuweza kuishi, maana umesema tuje tutawale. Tunakushukuru kwa ajili ya kibali. Wewe ni Mungu mzuri sana na wema wako wadumu milele kwa watu wako. Asante Baba, tunakutukuza, tunakuabudu wewe peke yako. Hekia rondo robo semekereba shindo robosa mekia ndo robo shemekereba okariando robo jemekerema siondo robosha, katika jina la Yesu. Baba, asante, tunajinyenyekeza mbele zako, tunakutukuza na kuabudu wewe Bwana, maana unastahili, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi asubuhi ya leo somo ambalo litatuongoza kwa ajili ya maombi linatokana na kile ambacho Mungu alifunua wakati wa usiku nimelala. Usiku
Years ago, I was in Akwa Ibom State
nilikuwa naona maono na nilikuwa natembea sehemu na watu mbalimbali,
and I began to sing a song.
na nilipokuwa natembea nilikuwa na gari yangu moja ndogo tu ya kawaida nzuri ambayo nilikuwa nimekwenda nayo mjini kwa ajili ya shughuli maeneo ya Posta pale Dar es Salaam. Na nilipokuwa nimepaki ile gari nikawa nimeenda kwenye mkutano sehemu fulani, na nilipokuwa natoka kwenye mkutano nikakumbuka kwamba akili yangu imegoma kwamba nimepaki wapi gari. Yaani sijui nimepaki wapi gari. Na memory imepotea kwamba gari nimeipeleka wapi. Nikatafuta sehemu mbalimbali, sioni gari. Nikakutana na mtu mmoja nikiwa naenda sehemu nyingine ambayo nilikuwa nadhani nitakuwa nimeweka gari yangu. Nikakutana anasema, Bwana Sako, nauza gari mimi. Kama una milioni 24 ngapi nakupatia gari yangu naiuza. Nikataka kuanza kuangalia gari ile, lakini moyo wangu unaniambia gari yako iko wapi? Kwa hiyo nikaondoka nikitaka kusafiri kutafuta gari, na baadaye yale maono yakapotea. Sasa nilipokuwa naamka asubuhi nikawa nimesahau hiyo maono nilikuwa nimeona usiku. Na nilipokuwa naomba Roho Mtakatifu akanikumbusha kwamba watu wengi wamepoteza hatima zao. Gari linamaanisha maisha yako, ni ile kipawa, ni ile kazi, ni ile biashara ambayo Mungu amekupa kwa ajili ya kufanikiwa. Kwa adui katika ulimwengu wa roho anatuma majeshi kwa ajili ya kuharibu biashara, kwa sababu kazi ya shetani ni kuchinja, kuua na kuharibu, na nia yake kubwa ni kupotezea mwelekeo kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, kwenye kazi yako. Kwa unapoona una ndoto ya kupoteza baskeli, kupoteza gari, kupoteza pikipiki katika ndoto, maana yake kwamba kuna karama au kuna kitu fulani katika maisha yako adui ameiba, kwa sababu mwizi pekee ni adui. Kwa hakuna kupoteza isipokuwa kwa adui. Kwa asubuhi ya leo, maombi yetu ni kuomba na kuvunja nguvu za wezi wa hatima au wezi wa vipawa katika maisha. Kuvunja nguvu za wezi wa hatima au wezi wa vipawa katika maisha. Kwa kama unapitia hali ambayo unakuta kuna vitu havijakaa sawa kwenye maisha yako, ninaomba asubuhi ya leo, omba kwa kumaanisha na maanisha unachokiomba. Na ninaona Mungu wa mbingu na nchi akirejesha afya yako. Kuna wengine wanaumwa leo kwa sababu adui ameiba afya zao. Na anapoiba afya ni yake, sio ile afya, anataka upoteze mwelekeo ili kile ambacho Mungu alikusudia ukitimize katika maisha ya dunia haya kisipotee, kisitokee. Kwa sababu kutoka kitabu Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, 27 na 28 tunajifunza kwamba Mungu amemuumba kila mwanadamu kwa kusudi. Hakuna mwanadamu ambaye amekuja duniani kama Eluza. Hakuna mwanadamu ambaye amekuja duniani kwa ajili ya kupita tu. Kila mwanadamu ametia vipawa tofauti kati ya mwanadamu mmoja na mwingine ili akaweze kutimiliza kusudi lake katika maisha ya kila mtu ambaye yuko chini ya jua. Na ninajua adui alichokifanya ni kufunga akili zako. Kwa tunaposema roho ya kurejesha kile alichokiiba adui, tuna maana tunafungua akili zako, tunafungua mawazo yako ili yakaweze kupata neema ya kutimiliza vipawa mbalimbali ambavyo Mungu ameweka katika maisha yako. Mstari wa Biblia ambao utatuongoza asubuhi ya leo ni kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana, waraka wa Yohana mtume wa kwanza, ile sura ya 3 na mstari wa 8. Anasema ulituma neno na kuokoa na maovu yao yote. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8. Maandiko yanasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Asubuhi ya leo, kila kazi ya Ibilisi katika maisha yako inaenda kuvunjwa kwa sababu mwana wa Mungu amedhihirishwa. Kama shetani ataendelea kuiba vipawa vya watu na kuiba hatima za watu, basi ina maana mwana wa Mungu amepoteza muda wake pale bure pale msalabani. Lakini mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kuharibu kazi za Ibilisi. Na kwa sababu huo ndio ukweli wetu, ninaona kila kilichoibiwa katika maisha yako na Ibilisi kikirejeshwa kwa moto katika jina la Yesu. Kila vita ambayo adui ameinua katika ulimwengu wa roho kinyume na maisha yako, ninaona ikikoma katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo, kila ambacho adui amekiiba tunarejesha kwa moto. Tuombe. Sema, Baba, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu na uaminifu wako wadumu milele. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba neema, kile ambacho ulipanda ndani mwangu toka ulimwengu unaanza, kabla hata ulimwengu haujawepo na misingi yake haijatengenezwa, ninaomba nikapate Baba kukitimiliza katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya adui ambayo inapindisha na kunitoa nje ya reli ya utukufu wako, ninaikemea na kuivunja katika jina la Yesu, maana mwana wa Adamu alidhihirishwa ili kwamba aziharibu na kuzivunja kazi za shetani. Hivyo katika jina la mwana wa Mungu Yesu Kristo, ewe kuzimu uliyekamata hatima ya maisha yangu, vunjika, haribika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila simba anayenguruma kinyume cha maisha yangu, ewe simba wa kuzimu, nyamaza kwa moto katika jina la Yesu. Ewe simba wa kuzimu, Nyamaza kwa moto katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba Bwana, kila ambacho ameiba shetani kwenye maisha yangu, iwe biashara, iwe fedha, iwe watu wanaotakiwa kunisaidia, iwe promotion, iwe kazi, iwe ajira, iwe elimu, ewe kuzimu, tapika baraka zangu, rejesha kwangu kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninavunja malango ya kuzimu, ninavunja nguvu ya shetani ambayo imekamata baraka na muujiza wangu katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba Mungu wa mbingu na nchi, kila mimba ambayo shetani ameitunga, ambayo amekula Baba vipawa na hatima zangu, ninaomba mimba hiyo ikapate kuharibiwa asubuhi ya leo kwa moto katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu ambayo inawinda baraka zangu, inawinda siri zangu, ninaamuru wewe nguvu ukapate kuwa kipofu na usione tena katika jina la Yesu. Ninavunja nguvu ya nguvu zozote za uchawi, nguvu zozote za adui ambazo zimetengenezwa kinyume changu katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, Mungu wa mbingu na nchi, kila nguvu ya adui ambayo inapambana na chochote katika mafamilia yangu, inapambana na watoto wangu, inapambana na ndoa yangu, ewe nguvu ya kuzimu unayepambana na mimi, vunjika, haribika, shindwa kwa watoto, shindwa kwa familia, shindwa kwa nyumba, shindwa kwa mume wangu, shindwa kwa mke wangu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye, ninaomba asubuhi ya leo, kila nguvu ya adui ya mapepo na majini ambayo inaishi katika maisha yangu, katika memba yoyote wa familia yangu, ewe nguvu ya adui, mapepo na majini, sambaratika, toka kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila alichokiiba adui katika maisha yangu, ninarejesha kwa moto, ninarejesha kwa moto, ninarejesha kwa moto katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye, ninaomba kila mashimo katika mifuko yangu ambao adui ametoboa, hivyo nanifanya nishindwe kukaa na baraka, nishindwe kukaa na pesa. Ninaamuru hayo mashimo ambayo adui ametoboa kwenye mifuko yangu, ninaamuru katika jina la Yesu, ewe adui unatoboa mifuko, aibika, shindwa milele kwa jina la Yesu. Kila pesa ambao adui ameiba kutoka mikononi mwangu, ewe adui, sikia sauti ya Bwana, vunjika, haribika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila mito ya adui ambayo inakuja na mikosi na laana ikielekea kwangu, ambayo inatoka kwenye nyumba baba yangu, toka nyumba mama yangu, ninaamuru mito hiyo kauka kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu inayoleta Bwana hali ya kuzimia kwa mimi kufikia hatima yangu, ewe nguvu unayeharibu hatima yangu, unayezimisha hatima yangu, nyamazishwa, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila mamlaka, mapepo na majini ambayo yanazuia zile baraka ulizoachia kwa ajili yangu, yanayozuia majibu ya maombi yangu, ewe nguvu ya kuzimu, vunjika, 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 haribika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba aina yoyote ya mamlaka ya uchawi ambayo inagusa hatima yangu, ambayo inagusa mali zangu, ninaamuru hiyo mamlaka ya hatima za uchawi kufa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kila anayekula utajiri wangu, mafanikio yangu, apate kufilisiwa sasa. Achia mafanikio yangu, achia baraka zangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, mamlaka yoyote inayoninyima amani, inayoninyima raha, inayoniletea dhambi, ninaamuru nyamazishwa, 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 shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, chochote ambacho adui amepanda ndani yangu kwa ajili ya kuniaibisha, toka na mizizi yako yote, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila roho ya kudumaa kwa baraka zangu, ninaamuru ewe roho ya udumavu, vunjika, haribika kwa jina la Yesu. Ninakataa roho yoyote inayokula uchumi wangu, inayozuia mipenyo yangu ya kifedha. Ninarejesha mipenyo mikubwa ya kifedha katika kila eneo la maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu ya giza ambayo imejificha nyuma ya pazia kwa ajili ya kumeza baraka zangu, kumeza mipenyo yangu, ninaamuru ifungwe asubuhi ya leo na iangamie milele kwa jina la Yesu. Ninajitoa katika misingi yoyote ambayo shetani ameipanda kwenye familia yangu, kwenye nyumba baba yangu, kwenye nyumba mama yangu. Ninaamuru roho ya umaskini, angamia, haribika kwa jina la Yesu. Ninakataa kuruhusu utajiri wangu kufa katika madhabahu yoyote ya uovu. Madhabahu yoyote ya uovu ambayo imeiba mali yangu, imeiba familia yangu, imeiba furaha yangu, imeiba huduma yangu. Ewe madhabahu, moto wa Eliya juu yako, angamia kwa jina la Yesu. Ninakataa katika jina la Yesu kila roho inayozuia na kunyamazisha mafanikio yangu. Baba, katika jina la Yesu, mimi nitapokea na kumiliki baraka za watu nisiowajua. Nitapokea na kumiliki baraka zisizo za kawaida. Hakika mifuko yangu haitatoboka katika jina la Yesu Kristo lai. Baba, katika jina la Yesu, ninaangamiza kila roho za umaskini, kila roho za ndoto za kimaskini. Ewe roho uliyepandikiza umaskini kupitia ndoto yangu, ng'oka, nenda kuzimu, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, chochote ambacho mikono yangu imeanzisha, hakika nitakimaliza katika jina la Yesu. Ninakataa kuwa mguu, kuwa ngazi ya waharibifu wa hatima katika maisha yangu. Ninakataa dhambi yoyote nizingao upesi, ng'oka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba wale ambao wanatakiwa nisaidie wakapate kuonekana, wakapate kutokea. Na Mungu ninaomba ukawabariki, maana adui amekuwa akiwanyamazisha, amekuwa akiwapiga. Hivyo ninaamuru mkono wa adui ambao unapiga wasaidizi wa hatima yangu umeshindwa katika jina la Yesu. Ng'oka, achia hatima yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kila nguvu ambao inatangaza mazuri yangu kwa mabaya, ewe nguvu, nyamazishwa katika jina la Yesu. Ninakataa kufunga milango yangu ya baraka kwa mikono yangu mwenyewe katika jina la Yesu. Ninajitoa katika kila roho ya umaskini katika maisha yangu, ng'oka, shindwa milele kwa jina la Yesu. Ninajitoa katika kila aina ya utumwa wa umaskini, achia roho yangu, achia familia yangu, achia nyumba yangu, achia mali zangu katika jina la Yesu. Baba, umesema utajiri wa maskini utakuwa nafasi yako, nami ninaubeba katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba akaunti yangu yoyote ambayo imerogwa ikapokea uzima, baraka zikarudi tena, neema ikarudi tena katika jina la Yesu. Baba, ninashukuru maana wewe unajibu maombi. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa baraka zako. Ninakushukuru kwa maana umesikia dua yangu. Baba, ninashukuru kwa sababu ninaona marejesho yakirudi kwangu. Ninakubariki wewe Mungu wangu, ninaliinua jina lako, ninakuhimidi katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya huduma uliyoweka ndani yangu, kwamba Mungu kapate kuinua, kapate kuifanikisha lile ambalo ni kusudi lako katika huduma uliyoweka ndani yangu Baba, likapate kutimia na kusudi la adui likapate kuharibiwa katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana, huduma ambayo umeweka ndani yangu ikapate kuleta matunda ya utukufu kwa ajili ya jina lako. Ninaomba Mungu wangu, kila adui ya huduma ambayo umeweka ndani yangu apate kufa katika jina la Yesu, bali Mungu kaisimamisha huduma hii na kuifanya kuwa ni baraka na ushindi katika jina la Yesu. Baba, ninaomba chochote ambacho kinafanyika katika huduma hii na ukipanda wewe, ng'oka kwa moto kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa maana wewe ni mwaminifu, hakika wewe ni mwema, uaminifu wako wadumu toka kizazi hata kizazi. Pokea sifa na shukrani asubuhi ya leo. Baba, kwa unyenyekevu mwingi naombea taifa la Tanzania. Ninaomba amani katika taifa la Tanzania. Baba, ninaomba kwa ajili ya rais wa Tanzania. Ninaomba moyo wake ukapate kuongoza katika haki. Baba, ninaomba akafanye na kutenda haki katika maisha yake yote, nchi ikapate kuwa na utulivu na watu wako wakapate kustawi. Maana umesema Baba, tuombee amani ya nchi ambayo tuliko, kwa maana amani ya nchi ile ndio amani yetu. Hivyo naliitia jina lako Bwana kwa ajili ya amani ya Tanzania. Ninaomba Mungu usaidie viongozi wetu waweze kupata hekima ili Baba waweze kufanya maamuzi ambayo ni sahihi kwa ajili ya ustawi wa taifa hili. Ninaomba Baba umsaidie Mama Samia Suluhu Hassan ili akaweze kusimama katika zamu yake na kutimiliza kusudi lako katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya viongozi wote wa nchi Bwana, waziri mkuu, makamu wa rais na mawaziri wote. Ninaomba roho ya hofu ya Mungu ikatawale. Baba, ukatawale katika vyombo vya sheria ili vikatimilize haki katika jina la Yesu. Baba, tunaomba mkono wa adui ambao umekusudia maovu juu ya taifa la Tanzania ukapate kung'olewa na kuharibiwa katika jina la Yesu. Baba, ibariki taifa hili, bariki nchi hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki katika jina la Yesu Kristo aliye. Utukufu wa Bwana ukaende pamoja nawe. Ninaona kila kipawa kilichokuwa kimeibiwa na adui katika maisha yako kirejeshwa kwa moto. Ninaona kila kilichokuwa kimezuiwa katika ulimwengu wa roho kinyume chako kimeachiliwa. Ninaona ile biashara ikisimama tena. Ninaona ile ndoa ikirejea tena. Ninaona wale watoto wakipatikana tena katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Enenda kwa amani ya Bwana. Mkono wa Bwana uwe pamoja nawe katika jina la Yesu. Neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Katika jina la Yesu. Amen.